Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diamond Platnumz bwana akaweza kumjibu Resty Bura baada ya Resty Bura bwana kuwa amemwaga sifa za kutosha kwa Diamond Platnumz kwamba bwana ni mwanamuziki ambaye kwa sasa East Africa hakuna kama yeye. Kuanzia kwenye live band, kuimba kwa muda mrefu bila kuchoka, mwonekano, muziki wake, nyimbo zake hazichoshi na kila kitu. Resty Bura amemwaga maua yake kwa Diamond Platnumz na kusema kwamba kwa East Africa haoni mwanamuziki kama Diamond Platnumz. So Diamond amejitokeza hapa na kumjibu Resty Bura baada ya Resty Bura bwana kuwa ameandika kwamba jana nilikuwa naangalia Wasafi live kutokea Tarime. Kwa kweli nimekubali Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anaweza kuimba, kucheza na kuimba live band bila kuchoka. Muziki ulikuwa umetulia sana, amazing. Jinsi alivyopangilia nyimbo zake mwanzo mwisho, ewa. Kwa kweli Diamond Platnumz ana kipaji yakinifu. Your talent in music career is unmatched. Kila kitu kilikuwa on point. Nilipenda pia outfits na jinsi zile nyimbo za zamani zilizomtambulisha Diamond Platnumz ambavyo hazijachuja kuanzia Mbagala, Sikomi, Nimerudi, Tandale, Haziboi. Anasema kwamba hazichoshi, the real music. Diamond Platnumz, you are still the number one musician in East Africa. Anasema endelea kupambania kipaji chako, career yako in an exception way. Anasema wote na Zuchu mlipendeza sana, nikupe maua yako mapema, a fellow Libra. Anasema kiukweli unalipeleka game la muziki amazingly. Nimekubali Diamond Platnumz aka Simba la Masimba, nimekukubali. Diamond akaja akamjibu Resty Bura kwa kumwambia kwamba dada yangu mimi Resty, dada yangu mimi Resty. Resty bwana hajamjibu. Diamond Platnumz hapa akamwekea emoji za moto, likopa la moyo hapa, lakini pia akaweka emoji za kushukuru. So mwamba ameshukuru kwa kitu ambacho Resty Bura kaweza kumwandikia kwamba katika wasanii East Africa jamaa anaongoza isee.